Siku ya maombolezo imetangazwa katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine leo Jumamosi ya Agosti 31, 2024, huku waokoaji na timu za dharura zikihitimisha operesheni zao kufuatia shambulio la bomu la Urusi lililoua takriban raia 6 akiwemo mtoto katika uwanja wa michezo. Kulingana na mamlaka ya Ukraine, takribani watu 97 wamejeruhiwa, wakiwemo watoto 24 wakati Urusi iliposhambulia mji huo kwa mabomu matano ya angani, ikiwa ni moja ya mashambulizi ya Urusi yaliyoathiri zaidi eneo hilo katika majira ya joto. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema miongoni mwa waliofariki ni mtoto Sofia mwenye umri wa miaka 14 ambaye alikuwa kwenye uwanja wa michezo alipouawa. Zelensky amesema mashambulizi hayo ya kutisha na ya woga ya Kirusi yalilenga nyumba za kawaida na bustani ya jiji na kwamba Urusi itawajibika kwa matendo yake yote maovu. Aidha, rais huyo wa Ukraine amewataka washirika wake wa kivita nchi za Magharibi kufanya maamuzi ambayo yatakuwa na uwezo wa kuhakikisha kuwa Ukraine inaweza kuharibu ndege za kijeshi za Urusi kwenye kambi zao, akitaja kuwa kuwaondoa magaidi wa Kirusi na ndege zao kutakuwa na ufanisi zaidi. Kulingana na mkuu wa ofisi ya mwendesha mashtaka wa mkoa wa Kharkiv, Oleksandr Filshavkov, vikosi vya Urusi viliendesha mashambulio makubwa ya jiji hilo kwa kutumia ndege za kivita za Su-34 ambazo zilitumwa kutoka eneo la mpaka la Belgorod. Mabomu ya angani yenye uzani wa kilogramu 500 kila moja yalirushwa kutoka eneo la Urusi na kulingana na maafisa wa Ukraine ni vigumu sana kuyazuia. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.